Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo ziwani Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wavuvi kwa sababu kwenye speech za official Bile Voba Fundi Majumba Revocatus ambaye ni mgombea ubunge jimbo hili la Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM aligusia mambo mengi hususani katika masoko, lakini pia aligusia wavuvi na tumekuja hapa kuzungumza nao. Wana nini cha kusema? Mimi ni Brian Hilary, endelea kuwa nasi kwa ajili ya updates zaidi. Hii ni Bongo5 TV, ripoti kali za Kigoma, endelea kuwa nasi kwa updates zaidi. Na kazi, naona mtumbwi unaendelea kusetiwa hapa.
Nashukuru sana.
Okay. Vipi, umepokea vipi kampeni za official Baba Levo?
Naona ni nzuri tu kwa mwelekeo anavyoenda na nini kwa watu kwa wingi wanavyompenda na sisi tuendelea kumchagua ili atuendeleze vizuri katika sisi wananchi wa Kigoma.
Okay. Okay. Ulisikia zile kampeni zilivyokuwa zinapigwa, lakini kuna ahadi nyingi zilizotolewa. Ile ahadi ya kusema kwamba Diamond kuna moja ya soko analitengeneza, ulisikia?
Sikuisikia hiyo, sije kuongea vitu vya uongo.
Hukusikia kabisa. Lakini ulisikia ahadi gani?
Nilikuwa sikia kwa watu tu wanaongea kwa vijio vya kahawa na nini.
Lakini ulishiriki kwenye mkutano ule?
Hamna, sikushiriki.
Ila ulisikia sikia.
Nilikuwa sikia.
Okay, asante sana.
Haya.
Kazi nzuri.
Haya.
Bana, ni updates mbalimbali zinaendelea hapa kufanya exclusive mbalimbali na wavuvi, lakini pia na wataalamu wa swala wa mitumbwi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine waliguswa na kampeni za official Baba Levo Fundi Majumba. Tuko na mmoja mzee wetu hapa. Habari yako mzee?
Habari yangu ni nzuri tu bwana.
Jua linawaka.
Vizuri sana.
Pole sana. Tuangalie kamera kidogo mzee wangu, kwa heshima kabisa.
Asante sana.
Labda majina yako ni nani? Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Wilson Gobeche Mgara.
Okay. Si.
Ni mkazi wa Kigoma katika eneo la Kibirizi, kata ya Kibirizi.
Okay. Vizuri sana.
Kwanza mimi natoa shukrani sana kwa kuja katika kutembea kwetu na kuja kutoka katika dunia nyingine hii ili na sisi tuweze watuone. Kwanza mimi binafsi namshukuru kwa mara ya kwanza Tanzania kutengeneza historia kwa mwanamke wa kwanza kuwa rais.
Okay. Okay.
Yaani nampongeza mama. La pili, katika jimbo letu la mkoa wa Kigoma tumekuwa na mbunge takriban miaka 15. Mara ya kwanza ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe akiwa kaskazini miaka 15 katika jimbo la Kigoma mjini akiwa upande wa ACT Wazalendo. Kwa sisi tumeona kidogo wakati akiwa mbunge, akiwa diwani, bwana Baba Levo yuko vizuri.
Okay.
Yuko vizuri. Hata sisi tunaahidi kumpa kura na tunaungana bega kwa bega na tuko pamoja naye na tutampa kura kwa nguvu zote.
Okay. Okay. Siku ya tukio lile la kampeni ulikuwepo uwanjani?
Nilikuwepo.
Okay. Ulisikia ile ahadi ya kwamba Diamond kuna moja ya soko ameahidi kwamba endapo Baba Levo atashinda atalijenga yeye?
Yaani najua Diamond hana mbambamba.
Okay.
Akiahidi ameahidi. Na tunaamini na watu wa Kigoma watakuja kukubali baada ya kuona tukio linafanyika.
Okay.
Kwa sababu watu wa Kigoma kabla tukio halijafanyika hawaamini. Lakini Diamond ameahidi vitu vingi, amewasaidia watu wengi sana. Hata Baba Levo kuna vitu amewasaidia watu hapa katika mkoa wa Kigoma akiwa kama diwani.
Okay.
Ninaamini 99% na hata nguvu ya mama itafanya kazi katika kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Kigoma.
Okay. Asante sana.
Amin.
Hongera sana kwa kazi. Hii inaitwaje?
Asante.
Hii ni mtumbwi mashua.
Huu ni mtumbwi.
Okay.
Alafu mtumbwi kwa jina unaitwa Yanga Africans. Na sisi tunaotengeneza ni washabiki wa Yanga. Kesho tuna jambo letu. Tunasema watu wa Simba waje waone tukio linalofanyika kesho. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Hapo hapo.
Okay.
Jamani, asanteni sana jamani. Ni shughuli mbalimbali za wafanyabiashara na wajasiriamali zinazoendelea katika mkoa huu wa Kigoma. Tuko kwenye moja ya soko ambalo linafanya vizuri na soko hili la uvuvi na lile la masuala ya samaki. Bwana, mambo vipi?
Safi sana.
Hongera sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Kazi kazi. Nakuja muda mwingi na kufuatilia pale, naona uko busy nini maokoto.
Hamna maneno. Kwa katika mambo ya shughuli zetu za ziwani hapa.
Vipi kwenye siku ya kampeni kwa Baba Levo ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Okay. Nini ambacho kilisema pale kikakugusa kwa upande wako?
Kilichonigusa tu ni kutokana na mazingira ambayo aliyosemea Baba Levo kutokana na mkoa wetu wa Kigoma, anataka kuleta katika mazingira ambayo yako sahihi katika mambo yake ya maendeleo ya mkoa wa Kigoma.
Okay.
Na sisi tunapenda sana kwamba mkoa wetu wa Kigoma uwe na maendeleo. Unaona, kwa hiyo tukimpata mtu kama Baba Levo kidogo anaweza akatugusa kidogo akatusaidia katika maendeleo yetu.
Okay, kwa namna moja ama nyingine alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya masoko, mambo ya barabara, lakini wewe kilikugusa kipi hasa hususani katika sehemu ambayo unafanyia wewe kazi?
Kilichonigusa sana 90% ni mambo ya sokoni. Soko ndo 90% kwa sababu ndo sehemu yetu ambayo tunafanyia shughuli na tunapenda soko liwe katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ndo hivyo.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia unafahamu kwamba siku ya tarehe 13 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataingia hapa kwa ajili ya kuandaa kampeni ambayo ataifanya tarehe 14. Vipi mapokeo yako kwa upande wako?
Mimi kwanza ninashukuru sana mama yetu Mama Samia Hassan kuja mkoa wa Kigoma, tunashukuru sana kwa hilo. Na mapokezi nafikiri kabisa tumejiandaa vizuri kwa kumpokea mkoa wetu wa Kigoma, na naamini kabisa kwamba mimi pia ni mtu wa Katosho kule kule nitakuwa epo.
Okay.
Nafikiri tunampokea kwa vizuri zaidi, tunashukuru sana.
Okay, tuko Kibirizi sokoni ndani ya mkoa wa Kigoma. Ni zile updates kali kuhusiana na kinachoendelea katika jimbo hili, lakini yote kwa yote tunazungumza na wananchi the way ambavyo wamempokea official Baba Levo Fundi Majumba Revocatus. Kampeni ilifanyika, akaeleza mengi na tuko na wananchi. Mama kwema, unaitwa nani?
Kwema. Elena.
Ile unafanya shughuli gani wewe?
Mimi nafanya shughuli ndogo ndogo ya migebuka.
Okay. Mgebuka eh?
Ndio.
Una miaka mingapi tokea uanze kufanya shughuli hii ya mgebuka?
Na miaka 20.
Okay. Kwa maana wewe ni mkongwe, sio?
Ndio.
Okay, Baba Levo uliweza kushiriki kwenye kampeni yake ile siku pale Mwanga Center?
Ndio.
Okay. Ulimpokea vipi wewe kwa upande wako?
Animpokea vizuri.
Okay.
Kwa kuwa yani si unajua tena ni na Kigoma yule.
Kipi ambacho kilikugusa katika kampeni yake ambacho kinahusiana na biashara yako ambayo unaifanya hapa?
Kitu ambacho kilichonigusa ni kwa sababu alitutetea kuhusu nini? Soko. Maana sisi hapa Kibirizi hatuna soko rasmi. Tunahangaika, mara kwanza tulikuwa tunauzia mwaloni, maji yakajaa, lakini sasa hivi tuko hapa rasini. Kiufupi sisi hatujawa na soko. Lakini nilichomshukuru kwa sababu alituambia kwamba endapo tutamchagua akiwa mbunge atatusaidia sisi kupata nini? Soko la kufanyia biashara.
Okay. Ahadi ambayo unaikumbuka official Baba Levo alitoa pale Mwanga Center, unakumbuka ahadi gani ambayo iligusa soko lako kwa ujumla?
Ahadi ambayo iliyogusa ni vile alivyosema tu atatununulia soko, tutakuwa na soko.
Okay. Atanunulia soko.
Ndiyo tutakuwa na soko maana sisi tunahangaika sehemu ya kufanyia biashara.
Okay. Basi asante sana. Lakini pia unafahamu kwamba siku ya tarehe 13 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataingia katika mkoa huu na tarehe 14 atafanya kampeni kubwa. Vipi mapokeo yako kwa upande wako?
Mapokeo yetu ni mazuri sana. Kwanza tunashukuru kwa sababu rais wetu silikuwa sio mara kwa mara kuingia Kigoma. Kwa hiyo mimi binafsi nina furaha kubwa sana kuona Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan ameingia Kigoma. Nina furaha kubwa sana.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Asante.